عن مسؤولية الأبوين والمعلم على أولادهم. الأم والأب والمعلم والمجتمع مسؤول أمام الله تعالى عن تربية هذا الجيل، فإن أحسنوا تربيته سعد وسعدوا في الدنيا والآخرة، وإن أهملوا تربيته شقي وكان الوزر في عنقهم. ولذلك جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وليعلم المعلم أن نبيه عليه الصلاة والسلام يقول له: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah, kama tunavyojua ni msimu wa mashule kufunguliwa, watoto wetu warudi mashuleni. Tuna haki ya kukumbushana hawa watoto ni dhamana yetu na ni masulia ambayo yapo juu ya shingo zetu. Na subhanallah, siku ya Kiyama kuna watu watasimamishwa baada ya kupewa bitoka zao, kadi zao, waenda janna kwa kuwa amali zao nzuri, lakini kutokana na kuwatelekeza watoto wao waambiwe waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, stop, hakuna tena safari, ngojeni, mna maswali ya kujibu. Baadhi ya mufassirina wasema, wanavyuoni wetu wa tarbia, maswali haya ni yale ambayo mzazi hakuyachukulia muhimu kwa watoto wake. Alikuwa akifuga watoto, alikuwa halei watoto, yuwafuga watoto wake kama vile kuku anavyowalisha, kama mbuzi, lakini hakuwa akiwapa malezi. Sasa hili litakuwa ni tatizo kubwa kwa mzazi akose ile nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu bado ana maswali ya kuulizwa, kwa sababu yule mwenye matatizo, mtoto asema babangu hakunielekeza hivi, mamangu hakunifundisha haya. Nakumbuka kuna katika umma uliopita salaf, kuna kijana mmoja alihukumiwa kwa kesi ya wizi, akahukumiwa kukatwa mkono. Basi akainuka akamwambia kadhi, naombi. Kadhi akamwambia leta ombi lako. Akasema naomba tukatwe mkono mimi na mamangu, si peke yangu, kwa sababu mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na tabia kuibia majirani mayai, naiba yai la kuku, nikija nalo mama acheka na nichemshia. Sasa huu wizi haukuanza hapa, mama alichangia pakubwa. Kama ni adhabu tunge sote wawili. Huu ni mfano kuonyesha kwamba mzazi ujue wewe ndiyo kudwa, ndiyo uswa kwa mwanao, na mara nyingi usitarajie yale mengi unamtamania mwanao, tarajia wewe unavyoishi na mwanao, yale vile unavyoishi wewe, basi na mjue mtoto atakuja pale pale. Kama wewe hujali katika maisha yako kuiweka imani ndani ya nyumba, mtoto yule imani kwake itakuwa haina uzito. Kama wewe unayafanya ya kipuzi, idha kana rabbul baiti bitabli dhariba fala talumanna sibyana idh yarkusu. Kama wewe baba wapiga ngoma, mtoto akicheza cheza usimlaumu. Kwa hivyo ni masulia mazito ambayo yapo, na mara nyingine sisi masulia haya huyatoa tukayapeleka mashuleni. Kuna wazazi hizi wiki tatu walikuwa wakilalamika, hizi shule zitafunguliwa lini? Mtoto amtia dhiki. Sasa ikiwa wewe huwezi kuvumilia mashaka ya kulea, basi wewe hukujua lengo la kuoa au la kuolewa. Ni lazima ujue kwamba lengo kubwa katika dunia hii ni kuacha athari njema, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Moja katika amali bora ambayo yatakikana kwa mzazi ni pale atakaposimama vizuri katika kuwalea watoto wake.
Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kuna dhambi hazifutiki kwa swala zetu wala kwa ibada yoyote, lakini zafutika kwa makero tunayoyapata katika kulea wana wetu. Allahu Akbar! Angalia faida ya mumin, hata kile chake anachokiona kwamba ni chake, lakini mbele ya Allah ni amana, sio chako, na ukikitunza vizuri, basi wewe una janna. Na kwa nini sio hivyo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ala jariyatain, yule atakayewalea binti wawili vizuri mpaka wakamuondokea au akaondoka yeye, basi ni sababu tutakuwa hivi peponi. Ina maana kuna fursa kubwa katika maisha yetu kupitia familia zetu. Tuwe na ihtimamu na familia zetu zaidi kuliko kuwa na ihtimamu na chochote kingine. Allah tabaraka wa taala kajalia masala ya watoto ni jukumu la wazazi, na si jukumu la kula tu na kunywa, lakini bora kwanza yale maelekezo utakaomlekeza mtoto wako, malezi ya imani, uijenge imani yake, umlekeze kwenye tauhidi. Leo sisi ndio washika mikono watoto wetu kwenda kufanya mambo ya shirki, tukaingia kwenye ushirikina na watoto tumewashika mikono, twawafundisha kwa maana nikiondoka endelea na haya, ujue kwamba hatari utabeba mzigo wako wa dhambi na mzigo wale watakaokuja nao nyuma, wote utakwenda nao wewe. Masala haya ni muhimu sana, na kama yalikuwa na muhimu siku hizo, leo kuna umuhimu zaidi, kwa sababu tutakubaliana fi dhilli tatawur alhail, yale teknolojia ilivyosonga leo, maendeleo tunavyoona yamekuja kwa hali ya juu, basi ni dalili yashhaduhu alalam, ulimwengu unashuhudia anna atarbiya inharat, kwamba tabia malezi yameshuka sana, kwa sababu zamani alikuwa mtoto ni wewe ndiye mlezi wake. Zamani ulikuwa una masaa mengi ya kukaa na mwanawe, leo wengine hukaa na mtoto wako zaidi ya wewe. Wacha wale walio maboarding school, walio nyumbani hutoka 12 mpaka 12. Akija pale wewe ni baina ya magharibi na isha, masaa mawili ashalala, ashachoka. 12 yuko ambaye si mzazi wake ndiye anayemshika mtoto huyu, hana mapenzi kama yako wewe, labda hana hata imani yako hana. Huyu ndiye anayebaki na mtoto wako. Lazima wazazi tuwe makini sana katika kuangalia watoto wetu, ule muda mfupi tutakaokuwa nao, basi tunawalekeza wapi, tunawafunza nini? Kwa sababu hawa mwalimu wao kwanza ni mzazi nyumbani kuliko yule anayepambana naye madrasa au shuleni. Ni wajibu wa kila mzazi kufahamu malezi yana malengo. Suila hakimi, kuna bwana mmoja wise man aliulizwa, akaulizwa ani tarbiya wa idadi al-abna fi lmujtama, vipi tutawatengeneza watoto wetu na tutawalea watoto wetu? Akasema, urabbi ibni min ajli qaumi, mimi nalea watu wangu, mtoto wangu kwa ajili ya kuhudumia jamii yangu. Lengo la kumlea, nampa malengo kwamba mimi nakulea ili uwe ni mtu katika community yako, uwe ni mtu katika jamii utakaoisaidia. Ukiliangalia lengo hili alilolisema huyu leo halipo. Kila mmoja anamlea mwanawe kwa ajili yake. Natija yake, unapomlea mtoto kwa ajili na kulea kwa malengo ya Uislamu ili uhudumie Uislamu wako na jamii ya Waislamu, huyu malezi yake yatakwenda wakati wote, lipi nikilifanya litaboresha Uislamu wangu, lipi nikilifanya litamridhisha Mola wangu. Lakini yanapokuja malezi ni kwa ajili yako, ndiyo pale atapiga vipanga wengine aje alete chakula nyumbani, atoe roho kwengine, adhulumu kwengine, aibe kwa jirani, akuletee wewe, kwa sababu wewe wamlea kwa ajili yako.
Malezi unamfundisha ni kwa ajili yako. Kwa hivyo yeye aona haki ni wewe tu, wengine wote ulimwenguni hawana haki. Haya ndiyo malezi yamekuwa magumu kiasi hiki, na ndiyo pale unakuta hakuna suluhisho. Manake hata yule mzazi anayejua mwanawe hako sawa, akiambiwa mtoto wako hako vizuri, ashateta na yule jirani aliyomwambia. Kinyume ilikuwa almuslim mir'atul muslim, huyu jirani ndiye kioo chako. Nimemwona mtoto pahali sio pazuri, amwambia mwanangu, na kuanzia leo sitaki kuwatajiwa mtoto wangu, hasid wa min sharri hasidin idha hasad. Sasa watoto hawa watatengezeka vipi? Lazima umma ujue kwamba hawa watoto ni wetu, wako kwenye jamii yetu, twawalea kwa malengo ya jamii yetu, wautumikie. Katika mambo niliyopambana nayo wiki hii kwenye dawa, nilikuwa kaunti ya Marsabit, kidogo nikaumwa, nikaenda hospitali. Nilipoingia kwenye ile hospitali ya mkoa, nikamkuta daktari Muislamu kijana. Basi ile kompyuta yake ame programu ya soma Qur'ani, anitibu na ile kompyuta yake endelea kutegua madawa na yasoma Qur'ani. Wallahi nilisikia raha kumuona huyu daktari ajitambua. Hawa ndio umma tunaohitaji, kwamba mtu alipo awe na Uislamu wake, ndio pale atamheshimu mzazi wa mtu, ndio pale atamhurumia mwingine, ndio kwa sababu malengo sio yeye, malengo ni Uislamu wake. Nikifanya nini kitamridhisha mtu? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu apambana na mzee wa Kiyahudi wakati wa utawala wake, yuwaomba omba, amwangalia asema, jo, kwa nini aomba huyu? Sema hawezi tena kufanya kazi na hana mtu, inabidi aombe. Asema hapana, mmetumia udogo wake akilipa kodi, sasa lazima Baitul Mali mlipe. Hakuna kuangalia masala ya Yahudi. Huyu ni mwanadamu, ana haki zake, lazima azipate. Baitul Mali sasa ilikula, alikuwa akilipa kodi huyu, sasa imefika wakati hajiwezi, Baitul Mali imwangalie. Haya ndiyo maisha leo. Wallahi, mwalimu wa madrasa amesomesha miaka 30, lakini siku amefika wakati wa ugua, hakuna anayemjua, anadhalilika. Na ametusomeshea watoto wetu miaka 30, lakini yuko kitandani, aambiwa wewe bwana, afadhali uandike barua kwa chakazi, kila siku mgonjwa mgonjwa. Allah, umma huu utasonga wapi jamani? Tafikiria tutafika wapi kwa hali hizi? Uislamu ni dini iliyoenea kwenye maisha yote, sio msikitini ni kurukuu na kusujudu. Alislam dinun kamilun wa nidhamun shamilun lilhaya, ni dini iliyokamilika, nidhamu iliyoenea kwenye maisha yote ya mwanadamu. Sasa ikiwa huyu ni mwalimu wa dini, je, mfagiaji wa msikiti atajulikana wapi? Je, kama alikuwa ni jirani na msikiti atamtambua ni nani? Haya ndiyo maisha ambayo yatakikana ya malezi. Tulee kwa malengo kwamba twailea jamii yetu iwe ni jamii ambayo wakati wote ilahi anta maksudi wa riwaka matlubi. Anachokifanya mtu ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na anachotaraji ni radhi ya Allah tabaraka wa taala. Malezi haya yastahiki yaanze na wazazi, kwa sababu amri ya Allah imekwenda direct kwa mzazi, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu, sio ninyi tu, wa ahlikum, na famili zenu. Lazima uhakikishe kwamba umetoa malezi bora, umemjenga mtoto wako kwa imani, umemjenga mtoto wako kwa tabia njema, umemjenga mtoto wako kwa kuwa na masulia katika maisha. Sio jitoto mpaka limefika miaka 20 na likija tu lapotea, likizuka ndovyo, atafuta maamri tu uende akili. Hapana, tulee watoto ambao watatumikia umma huu na wataweza kuwa ni watu watakaoinua umma kama huu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Lakini pia sehemu ya pili ni sehemu ya mwalimu. Walimu mjue kwamba mna fadhila kubwa katika kazi mnayoifanya, kwa sababu mtoto mmoja akaongoka kupitia wewe, basi ni bora kuliko yani utajiri wowote, mali yoyote ya ulimwengu. La an yahdia Allahu bika rajulan wahida, Allah akamuongoza kupitia wewe mtu mmoja tu, khairun laka min humuri ni'am, ni bora kwako kuliko yani yule ngamia mwekundu alokuwa ndiye mwenye thamani ulimwenguni. Leo weka kitu chochote chenye thamani kinashindwa utakapomlekeza mtu mmoja akaingia katika hidaya. Allah tujalie minal muhtadin. Ni wajibu kwa kila mwalimu ajue kwamba analolifanya atafuta radhi ya Allah, hivyo awe na malezi ya kumleta karibu kijana anayemlea na Allah tabarak wa taala. Walimu wajenge mapenzi ya imani kwa wanafunzi wao, na hili halipatikani ila wewe mwalimu uwe na msimamo, kwa sababu mtoto akuangalia wewe kuliko yale vitabu unavyomsomesha. Macho yake yasoma zaidi kuliko masikio yake. Wewe ni mwalimu ambaye utarakiz katika mambo yako, masuhulia yako vizuri. Wakati wa swala huna mchezo na swala, wakati wa hili wafanya hili, waonekana kila zuri upo. Mtoto yule atakuwa ni mfano mwema katika maisha yake. Hakuna mfano bora kama mwalimu. Walimu vile vile yatakikana wawe na huruma na watoto na kujua hali zao. Yasikitisha, mpaka leo tuna marakizi za Kiislamu, tena nyingine boarding. Aambiwa mtoto asubuhi na jioni utajitegemea, chakula ni awamu moja. Jamani, mmewafanya watoto waende wafanye tabia mbaya, hawa mjawaelekeza. Huyu mtoto mdogo ambaye ujitegemea, ajitegemee vipi? Eti asubuhi kuna chai la rangi, mkate utautafuta. Kuna mijitu miovu mitaani wanawatafuta watoto. Waislamu tuamkeni, tusiwe ni watu wa mabango tu, lakini vitendo vyetu havipo. Lazima tuzijue hizi markazi zetu zaenda vipi, zaendeshwa vipi. Vipi mtoto aambiwe amekula tonge kavu mchana ya ugali, aambiwe mpaka kesho mchana, mengine jitegemee. Akipambana na vitu khabithi, huyu mtoto ashammaliza. Haya ni mambo yapo katika jamii zetu, na wallahi kila mmoja ajifanya haoni, lakini tutakwenda kuuliza, lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah sema wataulizwa wote, wote tutawauliza yote waliokuwa wakiyafanya. Lazima walimu wachukue jukumu kwamba ndio wazazi wa kwanza. Watoto ni tofauti, kuna anayekuja pale amewahi kula, kuna mwingine ana njaa. Hata ukimwambia hayasikii unaomsomesha wewe, wazidi kumrushia viboko, wammaliza huyu. Atatumia fursa ya kusoma kwa kuwa hana uwezo, ni baba amemleta au mama, lakini akishakuwa na uwezo, kitu atakachokichukia kwanza ni elimu ya dini, kwa sababu ilitumiwa, iliingizwa kwa kunyanyaswa. Alikuwa akimsomesha hana huruma. Wewe umekuja umeshiba, hujui huyu mtoto yuko hali gani. Ni lazima kwa kila mwalimu ajue ana dharura kudhihirisha huruma yake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Lakini vile vile mwalimu awe anamwencourage mtoto na kumpa tashjii na kumjali na kumheshimu, kwa sababu usipomwonyesha haya na yeye kesho hatakuwa nayo hizi tabia njema. Usimvunje moyo, usimuonyeshe kwamba unamdharau kwa upungufu wote ulionayo. Namalizia khutba hii, nimesoma mwalimu mmoja kule Tunisia asema yuko barabarani akapambana na mzee, akaenda akamkumbatia na kumbusu na kufanyaje, mpaka yule mzee akashtuka, nani huyu? Akamwambia hujanitambua? Akamwambia bado. Akamwambia mimi ni mwanafunzi wako, ulisomesha shule fulani wakati fulani. Ndiyo, ni kweli. Akamwambia na mimi ni mwalimu na wewe ndio ulionifanya nipende kazi ya ualimu.
Akamwambia, kwa nini? Amwambia, siku moja nilikuwa na maisha ya chini sana kule shuleni. Kuna mwanafunzi mmoja babake aishi nje, akamletea saa ya ajabu hakuna pale shuleni, na akawa yuwajigamba nayo, na mimi nilikuwa mtundu, nikasema nitamtia adabu, nikamwibia ile saa. Huyu alipokuja kushtakia, ukasema jioni baada ya masomo tutengeneze, tupige foleni kiu kwenye ukuta. Tukasimama kwenye taburi ile, kwenye kiu ile, tukielekea ukutani, na ukasema kila mmoja aje na begi lake alekee ukutani. Tukafunga macho kama ulivyoamrisha, na ukaanza kupekua mabegi na mifuko. Ulipofika kwangu ukaitoa saa ya mwenzangu, lakini kitu ulichokifanya uliichukua ile saa ukairegesha kwenye mfuko yule aliyeibiwa, na mpaka nikamaliza shule hukuniambia chochote wala hukumwambia chochote mwenye saa, ila alimuuliza saa yako umeipata? Ndiyo basi. Asema siku ya tukio lile, baada ya kukamatwa na saa, na wewe hukuniambia chochote, ukanistiri. Wallahi nilitamani mimi niwe mwalimu mzuri kama wewe. Lakini nakuuliza mwalimu, mbona hukunipa nasaha yoyote? Akamwambia, mimi sikujua ni nani alikuwa ameiba ile saa. Kivipi na wewe ndio ulioitoa mfukoni? Asema mimi pia nilifunga macho. Subhanallah, mimi pia nilifunga macho, nikawa naingiza mkono bila sijui ni mwanafunzi gani. Kwa nini? Ili nisije nikajenga madharau baada ya kujua huyu mwanafunzi ni mwizi, nikamdharau, nikaweza kumpotezea baadhi ya haki zake, au nikamchukia, au akaona haya ninavyomshuhudia, nikamwadhibu mbele ya wanafunzi, ikawa ni sababu ya ule wizi kuto haya ikamwondoka. Na mimi nilifunga macho kama nyinyi, na leo ndio siku ya kwanza kujua wewe ndio unaiba ile saa. Ayuha almuallimun irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur.